Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bibi wa Diamond Platnumz kwa kweli amezua balaa zito.
Mm.
Amezungumza vitu vingi sana. Sasa watu wanakuwa wengine hawaviamini.
Yeah.
Unajua vile kama ameweza kutoa kwa mfano labda watu ambacho hawakiamini sana ni kwamba Diamond alikuwa anamuita Queen Darleen, lakini Queen Darleen anasema achana na mimi.
Ndarini anavunga.
Yeah, achana na mimi.
Hamjui kipindi hicho yeye anandinga.
Kipindi hicho yeye anandinga, alafu Diamond ndo kwanza ana hustle.
Mm. Ndo anapambania kutoka.
Sasa watu wakasema kama Queen Darleen angekuwa anamfanyia hivyo basi asingekuwa pale Wasafi.
Mm.
Lakini vile vile bibi akasema kwamba hati hii chokochoko vita ambayo ipo kati ya Alikiba pamoja na Diamond ilisababishwa nani?
Na Queen Darleen.
Na Queen Darleen, kwa sababu Queen Darleen alikuwa anachukua maneno kwa Diamond anapeleka kwa Alikiba, kwa Alikiba analeta kwa Diamond.
Okay.
Unaona hapo ndo vita ikaanzia. Sasa kikubwa ambacho pia amekizungumza ni kwamba anasema kuna kipindi ambapo huyu Ricardo Momo
Okay.
alipelekwa Uarabuni huko kwenda kucheza mpira kwa msakataji sana wa kabumbu.
Mm. Cheza mpira. Mm. Yeah, okay.
Alikuwa anapiga sana boli.
Alikuwa vizuri sana mpaka sasa hivi.
Alikuwa hadi sasa hivi
Niliona kwenye ile Wasafi tumewasha hatua, so walikuwa na mabonanza asubuhi nini mpira, ilikuwa mcheza anacheza na Mbosso, kumbe ni fundi wa mpira sana.
Mbosso anasema ilikuwa target yake ni mpira.
Mbosso fundi. Unaona? Yaani Mbosso nilimwona alikuwa kwenye timu moja na Ricardo Momo. Nikaona naangalia sema, da, kumbe watu wanajua kucheza mpira hivi sana, wako vizuri sana. Kwa maana yake fundi sana.
Kwa Mbosso ni fundi.
Mbosso ni fundi, Mbosso ni mimi nilikuwa sijui kama ilikuwa ni fani yake ni mpira.
Yaani Mbosso anasema hiyo ndio ilikuwa target yake hiyo.
Mm. Lakini Mbosso fundi, yani fundi kabisa, yani wale wachezaji ambao kiasi kwamba ukimchukua Alikiba, ukimchukua Mbosso, ukamchukua Tundamani, ukamchukua Ricardo Momo, unatengeneza timu yako kabisa kali, wote wataalamu wale wa mpira wote.
Diamond.
Diamond yeye mpira sijawahi kumwona anacheza, lakini kwa sababu Tundamani yuko vizuri, Mbosso ni ndo nimemwona, Ricardo Momo, Alikiba alikuwa anacheza na kucheza Coastal Union huko, maana alikuwa vizuri. Wako vizuri wachezaji.
Unaona?
Okay?
Sasa huyu bibi anasema kwamba
Mm.
kuna kipindi hicho sasa ambacho Ricardo Momo alipelekwa huko Uarabuni huko kwenda kucheza mpira huko, na aliyempeleka huko alikuwa anasomea wakimu, jaji.
Warabuni. Okay. Okay. Alikuwa ni jaji.
Alikuwa kwenye chuo sijui Tanga huko, unaona.
Okay.
Sasa kipindi hicho anarudi Tanzania huyu Ricardo Momo, Diamond ndo alikuwa katika hustling zake sasa za muziki, na ameshatoa ngoma yake ya Nenda Kamwambie.
Mm. Ricardo Momo. Nenda kamwambie ya kwanza.
Sasa ya kwanza ile.
Mm.
Sasa yani ya kwanza ambayo ilimtoa.
Ambayo ilimtoa kwa sababu ilikuwepo vipi, ilikuwa imeshatoka kitambo sana.
Ambayo ilimtoa.
Nauliza vipi? Ilikuwepo yenyewe hiyo. Hiyo au ndio yeye anaongelea bibi? Anaongelea nenda kamwambie.
Kamwambie, unaona?
Mm, okay.
Sasa anasema kwamba ile ngoma kipindi inatoka, yule meneja wake aliyekuwa naye walikorofishana kwa sababu yeye bwana alikuwa hana pesa, lakini anahitaji kumanage Diamond.
Mm. Sure.
Sasa Diamond akasema haiwezekani tena kuendelea kunimanage kwa sababu huna pesa.
Una pesa.
Muziki unahitaji pesa mzee baba, weka pesa upate pesa.
Diamond ameanza kujisimamia toka zamani. Kwa maana yake misimamo yake ambayo tunaiona sasa hivi mpaka kufanya, yani misimamo yake ya kutaka afike mbali, misimamo ya upate pesa.
Bibi anasema toka zamani anao kwamba weka pesa upate pesa baba.
Kama una pesa sasa unataka unipoteze?
Sasa kama una pesa unanimanage vipi sasa? Unataka nipoteze?
Mm, kweli.
Sasa akaenda kwa manager mwingine. Sasa yule manager ikabidi yani akachukia.
Mm.
Unajua kwamba mimi yani nimekufanya mpaka umetambulika na nini, nitakuweka sero alafu na muziki wako upotee pale pale.
Mm, yule wa kwanza. Mm.
Jamani, hayo si maneno yangu, ni maneno ya bibi.
Okay.
Kwa hiyo kama unaamini haya maneno, muamini bibi na sio kuniamini mimi together, au sio?
Mm. Okay.
Sasa yule meneja baada ya kusema kwamba nitakuweka ndani na kipaji chako kipotee,
Mm.
Diamond sasa akabaha bwana, yani akapanic, unajua zile
Akapanic. Naanzia wapi? Afu sina pesa. Ukiangalia nyumbani maza ndio yuko hivi, apecha lolo zero zero brain.
apecha lolo 0 0.
Yaani mambo yanakuwa huna kitu mfukoni. Sasa sema tunaanzia wapi? Na huyu hapa kaniambia kwamba ataniweka ndani.
Ataniweka ndani. Sasa ikabidi sasa kuhangaika huku na kule na nini, bibi ikabidi aingilie kati.
Okay? Ile swala lile la mjukuu wake.
Akamwambia bwana Ricardo Momo, hivi yule aliyekupeleka Uarabuni kucheza mpira si anasomea sheria yule?
Mm. Uarabuni. Mm. Mambo ya sheria. Mm.
Ricardo Momo akasema sawa kabisa bibi, sawa kabisa.
Mm.
Bwana msaidie mdogo wako bwana, nataka kuwekwa sero bwana, nataka kufungwa.
Mm. Nataka kufungwa. Mm.
Sasa anasema ile tarehe ya mahakamani ilipofika, Diamond ameenda, Ricardo Momo akabidi ampigie yule jamaa akamwambia, mwana kitu kidogo sana hicho bwana, leta namba yake, leta jina.
Mm.
Akapewa namba, akapewa jina nini fresh.
Mm.
Akampigia hakimu wa ile mahakama ambayo Diamond alikuwa anaenda siku hiyo kuhukumiwa.
Okay.
Akaambiwa bwana, kuna kijana wangu hapo bwana Diamond Platnumz hivi na hivi, yuko na manager, lakini yule manager hana pesa, lakini anataka kumfunga, ni sababu ya husida, ni sababu ya roho mbaya.
Mm.
Unaona sasa, basi yule hakimu kabidi mwambie bwana, hii haiwezekani bwana.
Okay.
Haiwezekani bwana, wewe kumbe huna hela bwana, alafu unataka kumfunga kijana watu, hii kesi hamna bwana.
Mm. Hana kosa
So akasema basi mimi anilipe pesa zangu ndogo ambazo tayari alikuwa nimeshamwekeza kwake.
ambazo ni okay.
So alikuwa ametaja pesa nyingi sana ambazo kashawekeza kwa Diamond.
Ambazo kashawekeza pale.
Sasa akamwambia hapana bwana, hapana bwana, pesa nyingi hivyo kwa kipindi kifupi, hapana bwana, hapana bwana.
Mm. Mm. Mm.
So ikabidi Diamond atoe pesa ndogo tu ambayo alikuwa nao akampa yule jamaa.
Aliokuwa nayo.
Kwa anasema Ricardo Momo akawa amemsaidia kihivyo.
Sawa sawa. Mm.
Sasa wengine wanasema bibi.
Wanakataa.
Wanakataa kwamba mbona sasa Diamond hizo storia alikuwa hajatupa.
Mm. Hizo ndo hizo ndo zile ambazo aga naimba kwenye mziki wake.
Okay.
Anasema nilipoanza mziki nilikutana na matatizo sana. Sikuwa rafiki kidogo, bado kidogo tu mimi nikate tamaa.
Ndio hayo matatizo hayo. Kwa kumbe kuna mambo mengine ambayo alielezea kwenye muziki, sio kwenye interview.
Kwenye mziki wake, sio kwenye interview, sio kila kitu lazima aongee. Kwa hiyo ule wimbo alikutana na matatizo mengi, bado kidogo tu nikate tamaa, wangu moyo ulivumilia dharau na masimango. Yani vyote ambavyo alikuwa anapitia alikuwa anavivumilia. Kuna watu ambao walikuwa wanaomba msaada, wewe ndio pia hao wengine ambao walimpeka mpaka sema kama muziki ndio hivi naweza kupelekana mahakamani, manake kwa hiyo manake hata kumbe hata meneja wa pili pia anaweza kani manage mambo tukashindana akanipeleka tena selo. Manake hela yangu yote ninayopata kwenye muziki ilikuwa inaishia tu kwenye kulipa madeni ya watu.
Kuwalipa manager.
Inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo wewe una changamoto kama hizo zilizopitia. Hiyo ilikuwa ni kauli za bibi alizoziongea. Japokuwa watu wengi wanampinga.
Ya bibi, watu wengi wanampinga, unajua kwa nini? Kwenye kusahau mwaka wa mtoto wake kufariki dunia.
Okay.
Kwa sababu babake Diamond yule mzee Salum.
Ambao ndo babake Diamond. Okay.
Bibi aliulizwa, bwana mtoto alifariki bwana mwaka gani mtoto wako? Kwa sababu alisema yeye kwamba alikuwa na mtoto huyo tu mmoja.
Mmoja.
Akasema bwana mtoto wako alifariki mwaka gani? Akasema kipindi ambapo mwaka gani, kipindi ambapo niliwaambia pale mwanzo kwamba Nalia alienda Uarabuni lini? Mwaka 2004. Ehe, huo huo ndo mwaka. Sasa watu wakasema mama utasahauje sasa mtoto wako mpendwa?
Mbona haelewi? Utasahauje mwaka?
Nikasema kumbe bwana upasi kusahau.
Sasa lakini ukiulizwa pale pale kitu kwa sababu unakuwa hujakipanga kama atanuzi ile swali.
Yeah.
Halafu mtu anakuja kuuliza hivi kipindi kile unajua kwanza hivi kipindi la saba ilikuwa mwaka gani? Pale pale sema la saba ilikuwa ni mwaka unakumbuka. Lakini yani kwa pale pale unaweza kusema nilikuwa ni mwaka, watu wasema mbona achelewa kujibu ni muongo. Kwa hiyo kana kitu pale unajua kuna kwa mfano kama yule mzee ameshazeeka, kwanza anataka anze tena rodi vitu aanze kuitafuta kichwani hivi vipi ikoje ni mwaka gani hivi kweli mwaka 2000 na ngapi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini mzee bibi yule ni umri umeenda aweza kaongopa.
Okay.
Au ndio kwamba mzee mtu akishazeeka unakuwa mwongo mwongo. Unajua kuna wale wengine wanasema wazee wakishazeeka wanakuwa na mambo waongo ongo wanatudanganya sana. Lakini mimi naamini yule mzee anaweza kuwa anatuambia vya ukweli na itabidi tuamini hivyo kwa sababu Mama Dangote mwenyewe kashazipitisha wenyewe Diamond na upande ule. Kwa kama ni upande ule basi na yule na nini na vitu ambavyo wanaviongea upande ule tuviamini ni vya kweli.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.